Bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV katika mada yetu ya ahkamu tajwid kwenye kipindi chetu cha Ijue Qur'an. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tunaposema Ijue Qur'ani tunamaanisha kwamba tuwe tayari kuisoma Qur'ani vizuri kwa weledi kama vile alivyokuwa akisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake akiwasomesha, lakini pia nao waliwasomesha tabiina mpaka tabi'i tabiina mpaka leo tulipo sasa. Ndugu mtazamaji, nawe ndio tunatarajia kuwa ndio msomaji, lakini pia ni msomaji wa sasa unayetufuatilia katika kipindi chetu hiki. Sasa tuko na somo la idgham an-nunu sakina wa tanwin katika hukumu yetu ya pili miongoni mwa zile hukumu nne zilizozaliwa na nuni sakina. Sheikh alitengeneza swali kuhusu idgham na maana yake, akasema ma haddu al-idghami lughatan wa istilaha, nini maana ya idgham katika lugha, lakini wastilahan na makubaliano ya wanachuoni, kwa maana matumizi sahihi ya Qur'ani kuhusu idgham nini hasa? Jawabu, amma lughatan fahuwa idkhalu shay fi shay, ni kuingiza kitu ndani ya kingine, kwa kutumbukiza kitu fulani kwenye kingine. Hiyo ni lugha ya Kiarabu. Kwa mfano, wale watu wanaotembea na farasi, pale anapotumbukiza zile nyororo katika mdomo wa farasi ili kumfunga na kuweza kutumika kama ni sehemu ya kumwendesha farasi huyo, pale anapotumbukiza zile nyororo au yale makamba, pale tunasema amechanganya makamba ndani ya mdomo wa farasi. Ile pia ni idgham. Lakini kwa lugha nyingine nyepesi, kwamba kuchukua sukari kuingiza kwenye maji, pale umechanganya, na vinginevyo vyenye mfano huo. Kitendo cha kuchanganya pamoja, hiyo ni idgham kilugha. Sasa twende kwenye kisheria, tunakusudia nini idgham? Wa amma istilahan fa huwa iltiqa'u harfin sakin, ni makutano ya herufi iliyo na sakna, bimutaharrikin, ikikutana na herufi iliyo na haraka, kwa maana fatha au kasra au dhamma. Maana huku nyuma kuna herufi yenye sakna ambayo ni nuni sakin au tanwini, ikakutana na herufi ina fatha, kasra, dhamma, bihaithu, hapo yasirani, zitabadilika hizi herufi mbili zilizokutana, ambayo ya kwanza na sukuni iwe nuni sakina au tanwin, pamoja na moja ya herufi zifuatazo ambazo tunaita ndio herufi za idgham. Hapo yasirani zitabadilika kuwa harfan, ni herufi i moja, mushaddadan, tena ina shadda. Yartafi'u lisanu indahu, wakati huo ilipozaliwa shadda kutengeneza herufi moja iliyotokana na herufi mbili, ulimi utanyanyuka irtifaatan wahida, mnyanyuko mmoja kutokana na uzito wa mchanganyo uliojitokeza. Swali likaja, kam hurufu lidghami wama hiya? Umeniambia kuna idgham, na idgham umesema kwamba ni makutano ya herufi yenye sakna na iliyo na haraka. Hapo itabadilika kuwa herufi moja yenye shadda, na wakati wa matamshi ulimi utainuka mara moja. Kwani hizo herufi za idhari ziko ngapi? Lakini ukinipa idadi, wama hiya, nani zipi, unionyeshe kwa kunitajia. Jawabu akasema ukitaka idadi, hurufuhu sita, herufi za idgham akasema shekhe ziko sita. Na waliposema wama hiya, na ni zipi, kwa kuzitaja, wa hiya majmua, shekhe akasema nazo zimekusanywa fi qaulika, ndani ya kauli yako ukisema yarmalun. Neno hili limekusanya herufi zote sita: yarmalun, ya ra mim lam waw nun. Hizi herufi sita ndizo herufi za idgham.
Swali, ila kam qismin tanqasimu hadhihi alhurufu, mpaka vifungu vingapi zinagawanyika hizi herufi? Maana yake tunataka kujua herufi hizi zimegawanyika vifungu vingapi za idgham. Jawabu anasema ila qismain, herufi za idgham zimegawanywa vifungu viwili tu. Wayusamma bighunnatin, kuna kifungu cha kwanza bighunnatin wayusamma naqisa, wa bighairi ghunna wayusamma kamila. Kuna kifungu cha kwanza kinaitwa idgham naqis, ambayo hii itasomwa kwa ghunna. Kifungu cha pili kinaitwa idgham kamil, kifungu hiki ambacho bighairi ghunna, hakina ghunna. Akasema falyau walwau walmimu wannun, wawu ya mim nuni, hizi ndizo herufi za ghunna, kama anavyosema bighunnatin, hizi zitasomwa kwa ghunna, kwa maana ile nuni sakina au tanwini itasomwa ili hali imeambatanishwa na sifa ya ghunna kabla ya kuifikia herufi ya idgham, iwe nuni au mimu au yau au wau. Wallamu warra, na lam na ra bila ghunna, hizi zitafikiwa katika kuitamka nuni sakina au tanwini bila ya ghunna, kwa maana nuni sakina hatutaipa ghunna wala ile tanwini, kutokana na mbele yake kuna lam au kuna ra. Swali likaja, kama hivyo ndivyo, ma amthilatu dhalika ala tartib, ipi mifano ya hiyo idgham kwa utaratibu wa herufi zilivyokuja, kwa maana ya ra, mim, lam, wau na nun. Jawab, Shekhe akasema mithalu nuni sakinati inda alya, tutaanza na nuni sakina, mfano wake ikiwa imekutana na yau, tutasema an yaqul an. Unaona ulimi umenyanyuka mara moja, haushuki haupandi. An yaqul, an ya, an yaqul, an yaqul. Hapa udghimati an-nunu sakina fil ya'i, nuni sakina imechanganywa ndani ya ya. Wa mithalu tanwini, na mfano wa tanwini tunasema liqaumin yu'minun, liqaumin yu'minun. Si sahihi mtu kusema liqaumin yu'minun, itakuwa ameikata ghunna na hapo ameingia kwenye makosa ya usomaji wa Qur'ani ulio sahihi. Kwa hiyo ili kuepuka makosa ndani ya Qur'ani ni lazima pale inapokutana nuni sakina na ya, tunapaswa kuleta ghunna kamil kama tulivyotoa mifano hapa. Tumeona nuni sakina imekutana na ya, tanwini pia imekutana na ya. Udghima tanwinu fil ya, ilichanganywa tanwini ndani ya yau. Wa yushtarat, lakini Sheikh anasema hapa kuna masharti ya utamkaji kwenye makutano ya nuni sakina na moja na tanwini na moja ya herufi za idhahari. Sharti lenyewe an yakuna almudghamu walmudghamu fihi min kalimatain, iwe herufi inayochanganywa na ile herufi inayochanganyiwa, inayochanganywa ni nuni sakina au tanwini, na inayochanganyiwa ni ile herufi ya idgham, iwe katika maneno mawili, kama muthila, kama vile ilivyotolewa mifano hapo nyuma. Fa in kana min kalimatin wahida, kama itakuwa kwenye neno moja, yajibu idharuhu, hapo haitafaa kuchanganya. Sasa italazimika kufanyaje? Ni kuidhihirisha tena, haitawezekana kuwa idgham, kwani imepoteza masharti. Mithlu unaposema dun ya, nuni sakina imekutana na ya, qin wan, nuni sakina imekutana na wau, lakini kwenye neno moja. Sin wan, nuni sakina na wau, bun yan, nuni sakina na ya. Kwa sura hii hautachanganya kwa ghunna, bali utaleta idhahari tu, na hiyo itakuwa unasema idharun mutlaqa, na utasoma Qinwan, sinwan, bunyan, dunya. Usije ukasema dunya kwamba hapa eti imekutana nuni sakin na ya, hapana, kwa sababu imepoteza masharti ya maneno mawili. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV na msikilizaji, tutaenda breki halafu tutaendelea na somo letu insha Allah. Ndugu mtazamaji, kwa mara nyingine tena baada ya breki tutaendelea pale tulipoishia. Tuliishia kwamba iwapo itapoteza masharti nuni sakina au tanwini, nuni sakina na zile herufi zetu za idgham kwa kukutana ndani ya neno moja, hatutaleta idgham. Kinyume chake itakuwa idhar na itaitwa idharun mutlaq. Kwa hiyo tutadhihirisha kama ile idhari tuliyoiona kule nyuma bila ya ghunna na wala sakta. Kwa nini? Pale tumeambiwa tusichanganye na ile hali kanuni inatuonyesha baada ya nuni sakina mbele ya kuna wau au ya tufanye idgham. Pale tumekatazwa khaufan min altibas, kwa kuhofia ikusije kukachanganyika kukatokea mchanganyo bilmudhaafi wa ongezeko, kwa maana ya shadda. Itakuja kutokea shadda, na tushaambiwa kule kwamba nuni na idgham ni makutano ya nuni sakin na herufi enye haraka. Wakati huo yasirani harfan mushaddadan, itabadilika kuwa na shadda. Sasa hapa ikiwa na shadda tayari mfumo wa neno utaharibika na itakuwa na maana nyingine kabisa. Kwa lugha hiyo ndio maana wakasema khaufan min altibasi, kwa kuhofia mchanganyo, bilmudhaafi, wa kuongezeka herufi nyingine, kwa maana mchanganyiko na shadda. Wa mithalu nuni fil mimi, na mfano wa nuni sasa mbele ya mimu tutasema mim malja, mim malja. Tunakwenda nuni sakin kuichanganya ndani ya mimu, mim malja, tunayo ghunna, lakini wakati huo huo kuna shadda kwenye ile herufi iliyochanganyiwa ambayo ni mim, lakini kwenye ile nuni tunabakisha ghunna. Wa tanwin, na tanwini tunasoma hudan min rabbihim, hudan min rabbihim. Wa mithalu nuni fil wawi, na mfano wa nuni ndani ya herufi yetu ya wao ambayo min waraihim, min waraihim. Watanwin, na tanwini hudan wa rahmah, hudan wa rahmah. Wa mithalu nuni fi nuni, na mfano wa nuni sakina ikikutana na nuni mwenzake pia tunachanganya kama ifuatavyo na ghunna yake, in naqul, in naqul. Watanwini, na tanwini nayo tunaichanganya ndani ya nuni hiyo hiyo, hittatun naghfir, hittatun naghfir. Wa hadha kulluhu idghamun bighunna, na hizi zote herufi nne tulizoziona hapo zilikuwa ni idghamun bighunna, idgham inayofuatana au inayoambatana na ghunna. Wa mithaluhu, na mfano wa idghamu bila ghunna, idghamu ambayo haihitaji ghunna, wa huwa idghamu nuni sakinati au tanwini fi lami, nako ni kuichanganya nuni sakina au tanwini kwenye lam, warra, na kwenye ra. Famithalu nuni fi lami, mfano wa nuni sakina ikiwa imechanganywa ndani ya lam, tunasema yubayid lana, yubayid lana. Hakuna ghunna, hakuna yubayin lana, hapana, bali wapo wasomaji wanaosoma namna hii. Hawa kwa mujibu wa riwaya ya Hafsi. Basi sisi tunapaswa katika eneo hili tusiweke ghunna, bali tuondoe kabisa kana kwamba hakuna nuni hiyo. Tunasema yubayid lana. Watanwin tunasema hudan lilmuttaqin, na si hudan lil. Hawa watakuwa wanafanya makosa, bali sahihi ni kutamka hudan lilmuttaqin. Wa mithalu nuni fi ra, na mfano wa nuni sakina ikiwa imechanganywa ndani ya ra, tunasema min rabbihim, min rabbihim. Hatusemi min rabbihim kama wale ambao huenda walikosa msomeshaji au kwa kujisahau. Mungu awaongoze katika kutamka matamshi sahihi ya Qur'ani ili tupate thawabu kwa pamoja, bali hata Allah tushushie rahma kama ilivyokuja kwamba ikisomwa Qur'ani basi isikilizwe. Wale wote walio jirani tumelazimishwa kuisikiliza Qur'ani na Allah, ili mwishowe alisemaje? La'allakum turhamun, ili mpate kushushiwa rahma, kwani rahma hushuka pale matamshi yakawa sahihi. Watanwin, na tanwini mbele ya hiyo hiyo ra tutasema ghafurur rahim, ghafurur rahim, na si ghafurun rahim. Kwa hiyo tuchanganye bila ya ghunna, ghafurur rahim. Waqis ala dhalika, nawe utaendelea kufanya vipimo vyako kila unaposoma Qur'ani sura yoyote, mwanzo wa suratu Al-Fatiha mpaka surati An-Nas, ni lazima ufuate kanuni kwa kuangalia, je, mbele yangu kuna nuni sakina au tanwini? Na baada ya nuni sakina, je, mbele yake kumekuja moja ya herufi za idghamu? Je, kama idgham imegawanyika sehemu mbili, iliyokuja mbele idgham bighunna au idghamun bighairi ghunna? Hapa ndugu msomaji, unatakiwa ujue kwamba pale ambapo hupaswi kuchanganya kwa ghunna, usichanganye kwa ghunna, na pale unapotakiwa uchanganye kwa ghunna, utachanganya kwa ghunna, na kwa upande wako ndio utaitwa ni qari'un ambaye unasoma Qur'anin tena mutqinan, ukiwa mfanisi, na huyo ndio anahitajika awe anasoma Qur'ani kwa itqan. Kwa maelezo haya na maelekezo au ufafanuzi huu, tunapaswa wasomaji wote kuisoma Qur'ani kwa kanuni, kwa ahkami, kama ilivyokuwa maarufu kwamba tusome Qur'ani kupitia ahkamu tajwid. Hizi ni sheria ambazo ndizo alizokuwa akisoma akiitumia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisomeshwa na Jibrail alayhi salam. Lakini pia masahaba walipokuwa wakisomeshwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia masahaba nao walipokuwa wakiwasomesha wale tabiina mpaka kufika kwetu, hawakusoma Qur'ani hovyo hovyo au holela. Kwa lugha ya Kitanzania tunasema majaka. Hapana, Qur'ani ilisomeshwa vizuri kabisa kama vile ilivyokuja katika maneno ya wanachuoni, ala ma tuluqiya min alhadrati an-nabawiyya bil afsahiyya, kama ilivyopokelewa kutoka katika ukumbi wa Mtume Muhammad, kwa maana wakati mwenyewe yuko hadhiri akiwasomesha masahaba tena kwa ufasaha. Qur'ani inayosomwa si kwamba imeokotwa njiani, bali imekuja kwa tawatur, kwa maana ya chain ilianza kwake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Jibrail alayhi salam, lakini ikaja kwa masahaba, hivyo ikafuata ikafuata mpaka imefika hapa kwetu. Qiraa hiyo ikiwa na tawatur ndiyo qiraa sahiha ambayo inahitajika kwa sisi waumini wa Kiislamu tuwe tunasoma namna hiyo. Kinyume chake tutaingia kwenye dhambi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu hiki cha Kishki TV, tunapaswa kuwa karibu sana, kwani jambo la Qur'ani ni jambo takatifu kabisa na lenye thawabu nyingi. Tuisome Qur'ani vizuri. Tutaenda moja kwa moja katika somo letu la ahkamu at-tajwidi kwenye upande wa iqlab.
Kama tulivyoona kule, nuni sakina na tanwini imezaa hukumu nne. Tumeshaiona idhari, tumeiona idgham, sasa tuione iqlab. Ma haddu liqlabi lughatan wa istilaha, nini iqlabu kilugha na kiistilahi? Tunaposema kilugha tushaelewa kwamba lugha tu ya Kiarabu ukisema iqlab ni nini utaambiwa, lakini istilah ndiko tuliko sisi katika ahkami tajwid, tunahitaji tubaki kwenye istilah, matumizi sahihi ya neno iqlab. Tuanze na lugha. Amma lughatan fahuwa tahwilu shay an wajhihi, ni kukigeuza kitu kutoka katika ile sura yake ya kawaida. Wa amma istilahan, ama wanachuoni sasa wa fani hii ya Qur'ani wao wanasema fahuwa ja'lu harfin makana harfin akhar, ni kuiweka herufi sehemu ya herufi nyingine. Ni vipi? Yani unaitoa nuni sakin kutoka katika mfumo wake wa nuni ubadilika kuja kuwa katika mfumo wa mim. Hapa ndio tumegeuza nuni sakina, ndio tumefanya iqlab. Bali wanachuoni wanasema ni vyema zaidi kusema qalbu, kwa sababu iqlabu ina maana nyingi zaidi, lakini qalbu ni kiasi cha kubadili tu kutoka katika nun kuwa mim. Kwa hiyo tutasema qalbu nuni sakinati au tanwini miman, tunabadilisha moja kwa moja kugeuka kuwa mim, lakini wakati huo maa muraati alghunna, pamoja na kuchunga ghunna. Tuliposema ta'wilu shay'an wajhihi, kukigeuza kitu kutoka katika sura yake. Wa amma istilahan, ama istilah fa huwa ja'lu harfin makana harfin akhar, kuiweka kuja kujulikana kama herufi nyingine, maa muraati alghunna, pamoja na kuchunga ghunna. Naam. Kwa leo insha Allah kipindi chetu kitaishia hapa mpaka tutakapokutana tena kipindi kijacho insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, tuwe nasi, kuwa nasi kwa pamoja katika kipindi kijacho insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.